Wewe Sada, wewe ni mtoto mdogo? Sina kuuliza, wewe ni mtoto mdogo? Ulichofanya ukaenda ukanitia aibu kule ni nini? Mpaka unaenda kunitia aibu kiasi hicho ulipokuwa una haya.
Sasa dada, mimi
Unajua kama yule ni mteja wangu mimi. Na ningekuruhusu vipi kama sijataka kukuruhusu uende kule? Eh?
lakini dada, mimi ningewezaje kufanya katika hali hii?
Dada nini? Hizi nikiwa katika hali hii. Hali hichi kibendi chako hiki uniambie ni hali hii. Hichi kibendi ni hali hii. Wenzako wanafanya hadi mimba iko hapa wanafanya. Wewe ni nini? Ni nini kilichokushinda wewe? Hapa nalishwa na baba yako eh? Au mama yako ananilisha eh? Unaondoka kwangu.
Dada, usifanye hivyo.
Tena koma na usinizoee, unaondoka. Ushanisikia? Sio nikulishe mimi ambavyo hujui fadhila za kulishwa. Kimtungu chako cha gesi nikijaze mimi. Ule wewe, choo nijazie wewe. Nikupe shughuli ya kwenda unashindwa kuifanya hiyo shughuli. Na maana gani? Kumtia mtoto wa watu, kumwekea madawa, kumzimisha masaa matatu. Sada. Sada, hapa unaondoka.
Ona dada,
Nakwambia unaondoka.
nitafanya kila kitu utakachoniambia.
Koma, tena koma. Ufanye hicho kitu kwa nani?
Sitarudia tena, mimi nitafanya kila kitu utakachokuwa unaniambia.
Nakwambia koma. Ushanifukuzia wateja wengi sana hapo. Sada wewe, naomba uinuke. Inuka ondoke. Usinitafutie kesi, nakwambia amka uondoke. Unanijua?
Dada, nitakuwa nafuata utakachoniambia kweli.
Amka. Koma, simama. Unijue.
Dada, sasa nitaenda wapi?
Unijue. Toka, nimekwambia toka.
Dada, usinifukuze.
Utanitafutia kesi wewe, utanitafutia kesi mimi niende jela, toka. Mimi ndo mamako. Mimi ndo babako. Nimeona babako. Aya, ondoka. Ondoka kwangu ingie. Ondoka. Nimekwambia unisikii, toka. Nenda huko mwana kwenda wewe. Toka kabisa. Tena ukikutana na mimi usiniite. Eti fyoko fyoko na mimba, fyoko fyoko na nini? Mimba utakuwa nayo wewe. Hicho kimimba kijulikaniki miezi 4 3 eti nina mimba. Wenzako hadi miezi 9 shughuli hapa. Hapa shughuli. Wewe nini wewe? Tena nenda, nisikusikie utaje hata jina langu huko. Yaani nikutana na wewe hamna kuniita hata nia nia nia, koma. Mimba. Sasa kwa mimi nilikuwa na mimba miezi 9 na nilifanya yote. Wewe kichwa mshinda yule na nini? Kanizalilisha, mtu anakuja kunidai kama anataka kuniua. Mtoto ana dhambi.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind. Are you all my personal dream?
Bosco. Uko wapi? Kuni niko nazo hapa. Wapi, mashineni au? Mimi nimetulia, niko hapa kwenye hichi kibanda hapa barabarani hapa. Basi sawa, nakuja hapo. Haya haya, sawa. Ah, Godi.
Ah, bro, safi.
Vipi? Kwema huko?
Ah, kwema. Nimetoka mtoni hivi, nimepitia mitaa ya kwenu pale. Nimemkuta Sada akaniita.
Sada?
Eh, ndio amerudi na akaniambia nikutafute wewe.
Sada amerudi?
Sasa mimi moja kwa moja nikajua utakuwa shamba.
Sasa mbona amerudi hajanipigia hata simu?
Sijajua.
Sasa sikiliza, mimi naelekea mashineni hivi, hebu naomba nisaidie kuni basi afu tuongozane twende wote.
Ah, haina shida.
Sawa, twende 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 twende. Asante bwana kwa taarifa bwana.
Haina shida.
Umenisaidia sana.
Usifanye hivyo.
Sada, kiukweli kuna muda sielewi hata kinachoendelea. Kuna muda huwa nahisi kama naota ninachokiona, kumbe ndio kweli jinsi ulivyo. Sada, mimi sikukutuma mjini kwa ajili ya kazi nyingine zaidi ya kwenda kutafuta maisha, kufanya kazi upate pesa uweze kunisaidia mimi mjomba wako. Sada, lakini cha kushangaza umeenda mjini umerudi una mimba kweli? Nataka nijue aliyekupa ujauzito ni nani? Sada, nataka nifahamu mwenye hiyo mimba ni nani. Sijui kama unanielewa.
Naomba unisamehe sana mjomba. Unisamehe, nimekudhalilisha vya kutosha. Lakini kile kilichotokea haikuwa kwa mapenzi yangu na wala haikuwa dhamira yangu. Kila kitu unachokiona kilitokea katika mazingira ambayo hayakuwa katika uwezo wangu. Lakini mjomba, nitakuelezea kila kitu kilichokuwa kinaendelea, kila kitu kilichosababisha mimi mpaka niko hivi. Sitakuficha chochote.
Si alo kwa mamanga langu. Ah, nakumisi pia mama. Ya, mimi nipo nimetulia tu hapo napunga upepo. Ya, hamna, siwezi hata siku moja kwa sababu wewe ndo kwa mama langu na ndo kuchagua. Nakupenda pia mke wangu. Sawa. Ah. Nilindie pia, nitunzie pia nami basi la kwangu. Mimi nakulindia fresh tu. Nakupenda pia mke wangu. Wewe ndo barafu la moyo wangu. Wewe ndo kimbilio la maisha yangu. Usiniige ninavyosema mimi, basi tafuta ya kwako na uyaseme. Sawa tu. Nitakucheki baadaye basi. Sawa.
Kaka. Kaka vipi?
Nimekuja kupa kampani.
Chumbani kwangu? Kwa nini?
Sada, dada yako hayupo. Tuko wawili tu mimi na wewe. Afu Sada, unajua siku nyingi mimi naashiki na wewe. Yaani naashiki na wewe sana. Sasa huu ndio muda unajua. Sawa. Kwa sababu dada yako hayupo leo siku ya nne. Hivi unategemea mimi binadamu, mimi mwanamume afu rijali. Naweza kukaa kweli siku kama hizo zote hizi? Mimi siwezi.
Ona.
Sawa.
Wewe ni bosi wangu na nakuheshimu, tena nakuheshimu sana. Tafadhali naomba usifanye kitu kama hicho.
Ah, sawa, usijali heshima yako.
Ona,
Hamna Sada, subiri, tulia basi.
usifanye hivyo.
Tulia Sada, njoo basi.
Subiri, unajua wewe ni bosi wangu.
Sogea huku mara moja. Sogea huku basi mara moja Sada, sawa. Wewe tulia. Tulia basi, tulia basi. Tatizo nini?
Hapana, mimi sitaki. Bosi hapana kaka.
Sogea basi huko, tulia basi kwa tulia. Tulia sawa. Sawa. Sada, tulia basi.
Usifanye hivyo.
Njoo basi. Tulia basi, tulia basi. Mimi na nguvu juu kushinda wewe. Sitaki nitumie nguvu Sada.
Sawa.
Hii ni hali yako, naomba utumie hali yako mwenyewe.
No.
Sawa.
Kaka, hapana. Naomba vaa nguo zako. Vaa nguo zako kaka.
Tulia basi, tulia basi. Unajua kwa nguvu mimi unishindi. Sawa, kwa nguvu unishindi kabisa. Kwa tulia taratibu basi. Mara moja tu, basi mara moja.
Hapana.
Mara moja tu tulia basi. Mimi sichukui nguvu wala sichukui muda. Tulia basi. Tulia basi. Tulia basi. Tulia basi. Sawa. Ili jambo ni la mara moja tu, halihitaji nguvu wala nini. Tulie basi. Tulia basi.
Kaka, naomba uniache.
Hapo ndipo huo mchezo ulipoanzia, na aliendelea kufanya hivyo hata mara baada ya mke wake kurudi. Alikuwa akija mara kwa mara chumbani kwangu na anatoka chumbani kwake akimwacha mkewe akiwa amelala.
Naomba basi mara moja. Kidogo tu, nimezidiwa kidogo tu. Mara moja tunataka na kuomba rafiki yangu tafadhali.
Hapana kaka, siwezi kufanya hivyo. Unajua dada yupo. Kwa nini unakuja huku?
Najua Sada, ila umenizoesha kitu fulani hivi, siwezi kukiacha kwako. Yaani kuna kitu fulani ambacho unacho wewe ndio kinifuata sasa hivi cha nakuomba tafadhali Sada. Wewe usinitie huzuni.
Kaka, dada yupo.
Mara moja tu mimi nimemwacha kule kalala. Kwa mara moja tunamaliza faster tunaondoka. Sichelewi, Sada, sichelewi. Kidogo tu mara moja rafiki yangu. Hivi tu ni kidogo tu nakuomba.
Kaka, hapana.
Sada, kidogo kidogo Sada.
Unakosea, unafikiri dada akitukuta inakuwaje?
Sichukui muda. Sichukui muda, ni sasa hivi namaliza. Sasa hivi namaliza Sada.
Sitaki mimi.
Taratibu Sada, kidogo tu fanya.
Sitaki kaka, sitaki.
Maliza mara moja tu, usifanye sana, kidogo tu.
Hapana kaka, naomba uondoke tafadhali.
Sasa mimi nimezidiwa kwa ajili yako mara moja tu Sada, nakuomba.
Kaka, naomba uondoke.
Sada kidogo tu mara moja.
Kaka, hapana.
Sada kidogo tu rafiki yangu. Kwa sababu nimaliza peke yako. Namaliza mara moja tafadhali.
Sitaki.
Sada. We Sada.
Dada.
Mlango umefunga kweli?
Ndio, milango nilifunga.
Mbona kama kuna mtu anafungua?
Mtu anafungua? Mimi sijasikia, ila nilikuwa nimefunga mlango. Ngoja niende nikaangalie.
Hivyo mume wangu jana ulienda wapi?
Saa ngapi?
Jana usiku. Maana nimeamka natafuta mtu sikuona. Nimetoka paka hapa sebuleni pia sikuona. Ulienda wapi?
Oh, unazungumzia usiku. Usiku ule mke wangu, unajua kuna mbwa aliosikia wanabweka wale. Sasa walivyokuwa wanabweka nikahisi kuwa kuna hatari labda. Nilipotoka nje lakini nikakuta kuko fresh, hakuna hatari yoyote. Nikafunga mlango nikarudi ndani. Si unajua kinga ni bora kuliko tiba. Yaani mimi ni mlinzi wako, sisi tuko walinzi hao wawili. Mbwa na nakulinda wewe, mimi nakulinda wewe. Na ndio maana nikatoka ili mimi niwe chambo kwa kama madhara basi anze kunipata mimi na sio wewe mke wangu.
Mungu mume wangu, umechukua muda mrefu sana. Yaani muda mrefu. Hao mbwa gani mume wangu jamani?
Sasa kwa huniamini mke wangu? Sasa nilikwenda wapi basi? Eh? Ni mbwa nimekwambia nimesikia wanabweka. Unajua ukishasikia wale wanyama basi jua kwamba kuna hatari fulani ipo. Sasa mimi nikahisi hivyo, lakini nilipotoka nikaona tofauti kwamba kuna kitu. Ndio maana nikarudi.
Na aliendelea kuniingilia mara kwa mara kila anapokuwa akijisikia. Na baada ya hapo aliendelea kufanya hivyo mara kwa mara mpaka pale nilipopata ujauzito.
Sada. Sada. Unajua sikuelewi. Dada, unalala tu muda unajisikia mwenyewe. Unajua sasa hivi unaendekeza usingizi? Au huo usingizi ndio unaokulipa wewe mshahara? Sina kuuliza. Kweli unalala hadi sasa hivi? Saa 4 hivi. Kazi zako unazifanya saa ngapi? Sina kuuliza. Umesahau kilichokuleta. Umesahau majukumu yako ya kazi.
Samahani dada, nimepitiwa tu.
Umepitiwa eh? Kila siku utakuwa unapitiwa. Unataka nani afanye kazi zako? Eh? Nikuoshee vyombo mimi? Nikupikie? Nikufulie? Eh? Umechoka eh?
Samahani dada, naomba unisamehe. Haitajirudia tena. Ni kwamba najisikia tu vibaya.
Ulisema kama unajisikia vibaya. Mimi ningeota kama unajisikia vibaya. Eh? Sina kuuliza. Nyumba imekushinda sasa.
Hapana.
Umechoka kufanya kazi? Nisikilize. Naomba unyanyuke hapo ulipo na ukafanye kazi zako. Sihitaji upuuzi wako, sihitaji ujinga wako huu. Yaani mimi nije nikuamshe wewe? Bosi anakuja kumwamsha mfanyakazi. Huu si ujinga? Sihitaji upuuzi. Sihitaji mimi nionekana kwamba mimi najua kuongea sana. Sisi tuonekane kama tunajua kunyanyasa wafanyakazi. Ninachokuambia kuanzia sasa, sihitaji hii tabia ijirudie tena. Na kama umechoka kazi, ni heri uniambie, lakini sio kunifanyia mambo kama hayo.
Kwa unataka kuniambia kwamba ulishindwa utakuwa unatumia naye mpira?
Sasa ningewezaje kukumbuka na alikuwa ananilazimisha? Kwani mimi nilikuwa nataka mwenyewe Adamu.
Wewe umefikiria nini mpaka sasa hivi?
Yaani hata sielewi. Yaani mbaya zaidi ninachohofia ni yule mwanamke akija kugundua ukweli. Ni mkorofi, mkorofi sana. Yule mwanamke ni mtata, yaani hata sielewi akija kujua ni sijui.
Sada, angalia. Unajua mimi nadhani kwa sasa hivi unatakiwa ujiangalie sana wewe na sio kumwangalia mtu mwingine. Fikiria kitu ambacho unaweza ukakifanya ambacho kitakusaidia wewe. Maisha yako unatakiwa uyape kipaumbele. Angalia ni kitu gani ambacho utafanya kitachokusaidia utoke katika hali uliokuwa nayo.
Nawezaje kujifikiria mimi? Nawezaje kujifikiria mimi wakati nimo katika ile nyumba? Na mule tunaishi watu watatu tu, nafikiri itakuwaje? Yaani mimi kila nikifikiria, kila nikiwaza mimi hata sielewi. Yaani sijui nirudi nyumbani, lakini nawezaje kurudi nyumbani ile kazi bado nahitaji.
Unajua mara nyingi mabosi wengi wamekuwa wakiwafanyia unyanyasaji wa kingono mabinti kama nyie wa ndani. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakifikiria kwa sasa hivi ni wewe utafute namna yoyote ya kutengeneza mazingira ya kupata ushahidi ambao Baadaye hata kama yeye akitaka kukataa hiki kitu ambacho alikuwa akikufanyia wewe, yatakuwa yanambana.
Ushahidi?
Sawa. Subiri, mimi nitafikiria kitu alafu nitakupigia leo, nitakuelekeza. Ila pole na kuonea huruma,
Asante. Ila ananiumizaga.
au itoe basi usitoe. Nitakwambia kwenye simu nini cha kufanya, sawa? Sawa.
Sada, hebu fanya basi. Unajua muda umeenda wapi? Sio unachelewesha kitu gani?
Bwana. Sasa ndo haraka haraka hivyo.
Sasa tatizo liko wapi bwana? Unachosubiri kitu gani? Eh? Yaani kila siku nikija unanisumbua Sada. Kila siku nikija unanifanya hivi, mara leo mara hivi. Mimi mtu mzima unajua. Sawa. Basi niweke katika utu uzima wangu. Usinifanye kama mtoto mdogo mwenzio. Kwa sababu kitu cha kufanya ni haraka. Unakaa unaanza kujipanga. Ujipange nini? Unataka kujipodoa? Unataka kupaka mafuta? Unataka kufanya nini? Unataka kutoka? Ni jambo la faster, tufanye mambo mengine yaendelee. Tulia basi bwana.
Alafu kaka, ngoja basi.
Hebu tulia basi. Sada, hebu tulia basi. Sawa. Hili jambo ni la kushirikiana mimi na wewe, tushirikiane. Sasa unaweza kufanya kama mimi na labda unaona mimi nakuonea sana namna gani vipi? Alafu mimi bosi wako ujue. Hebu weka heshima ya bosi basi. Kwa nini unafanyia hivi Sada?
Sawa. Lakini msubiri basi, utaniumiza.
Tulia basi. Ndio tulia basi ili nisikuumize, tulia Sada. Tulia nisikuumize.
Na sasa nimeshatulia, niachie basi.
Vua basi. Au nivue mwenyewe?
Sawa, haina shida, nitavua.
Natoa basi.
Sasa kwani unafanya hivyo wakati unajua kabisa una mkeo, hana kasoro yoyote?
Ndio maana kukawepo sukari na chumvi. Sawa, ladha zake ni tofauti. Unapokula sukari, sawa unakula chumvi. Ladha ya sukari na chumvi vinafanana.
Unamaanisha nini?
Ulivyo wewe na alivyo mkao ni tofauti. Wewe una ladha yako na yeye ana ladha yake. Hebu tulia basi.
Ona.
Hebu tulia. Sio muuliza maswali nimesha kujibu tayari. Oya, Sada usitaki nitumie nguvu basi. Sogea basi, usitaki nitumie nguvu. Sogea huko.
Sasa ndo kila siku mimi sitaki. Na mimi nachoka.
Alafu tulia unajua. Mimi bosi wako najua, sawa? Mimi bosi wako. Usinidhalilishe basi kiasi hichi. Angalia nakulipa kiasi gani. Nakupa pesa ngapi? Unakula humu ndani, unalala, una act kama hichi, unavaa bure kila kitu. Kwani basi mimi kunithamini mara moja hutaki? Vyangu vingapi unavitumia Sada?
Sasa hata kama unanilipa ndo nifanyie hivyo.
Hebu tulia basi, tulia sawa, usitaki nitumie nguvu. Usitaki nitumie nguvu. Tulia, tulia mwenye toka liko ridhaa yako.
Alafu sawe kila siku mimi nishachoka. Mimi sitaki. Mimi sitaki bwana.
Tulia basi. Sawa. Usitaki kunivuruga akili yangu. Usitaki kunivuruga akili yangu. Ili swala la ridhaa, turidhiane mimi na wewe. Mara moja vitu vinaisha.
Mimi
Unazugazuga nini na angalia na thamani yangu basi Sada bwana.
sasa ndo kila siku.
Hebu unaenda.
Kaka. Kaka mimi sitaki. Na hatimaye akaamua kunifukuza. Lakini mjomba, mimi sikufanya hivyo kwa mapenzi yangu. Ni lazima nifanye hivyo ili kulinda kibarua changu, wala niweze kupata chochote na kuweza kukutumia huku. Unisamehe mjomba. Unisamehe mjomba wangu, nisamehe. Sijui tu mamangu alikuwa anajisikiaje. Unisamehe mjomba.
Sada, nimekusikiliza na nimekuelewa vizuri, lakini labda nikukumbushe kitu. Sina mtu mwingine namtegemea zaidi yako, na hata wakati dada yangu anafariki aliniachia wewe nikulee mpaka umekuwa katika umri huu. Lakini kingine Sada, kinachoniuma, sikujua kama anapoteza muda kwako. Sikujua kama anapoteza muda wa kumuinda chui kwa kutumia manati, ili hali najua baadaye atanilarua. Sawa, nakumbuka uliniambia kuna video uko nayo.
Ambayo ulirekodi, si ndio?
Ndio na.
Naomba nione.
Mbona haraka hivyo?
Haraka nini? Unasubiri nini sasa hizi? Tukae tunangoja nini sasa hizi?
Sasa, yani kwa nini unataka kufanya hivi na unajua kabisa una mke?
Sikia sana sawa. Mke wangu ana ladha yake na wewe una ladha yako sawa. Huwezi kufananisha ladha ya chumvi na sukari. Sukari na ladha yake na chumvi pia na ladha yake. Sasa nataka nibadilishe ladha. Sogea basi.
Hapana kaka, mimi sitaki. Wewe unataka kila siku.
Sada, hebu tulia basi. Alafu usinidhalilishe sawa, mimi ni bosi wako najua sawa. Unakula unalala bure tu kitanda changu natumia hiki hapa hiki. Pesa sinakupa mshahara wewe. Sikulipi, sinakupa mshahara kutosha. Nini sasa unataka kunizingua hapa? Hebu usinizingue basi, tulia hapa. Unakuwa kama mtoto mdogo bwana.
Sawa, wewe ni bosi wangu, lakini sasa kwa nini unifanyie hivyo? Unajua hata mimi nachoka.
Unachoka nini Sada? Unachoka nini? Kwani leo mara ya kwanza, mara ngapi tunaendelea na mchezo? Kinachokushinda kitu gani sasa? Unajua ukitulia mwenyewe na ukiridhika mwenyewe unakuwa huwezi kuchoka. Kwa sababu unagoma ndio maana kiasi uchoke. Hebu tulia basi.
Sitaki.
Sada tulia basi, sitaki nitumie nguvu sawa?
Jambo la mara moja tu kulifanya jambo linakuwa zito. Jambo la mara moja tu kufanya kitu kwa wepesi.
Sada tulia basi, sitaki nitumie nguvu sawa?
Jambo la mara moja tu kulifanya jambo linakuwa zito. Jambo la mara moja tu kufanya kitu kwa wepesi. Sada, naomba nisikilize kwa makini, sawa? Naomba nisikilize kwa makini sana, sawa? Hii video kwa sasa ndiyo mkombozi wako, wewe pamoja na mimi pia. Kupitia hii video haki yako utaipata na itarudi. Sasa naomba nisikilize. Leo utalala hapa, kesho asubuhi tunaamka na tunarudi mjini, sawa sawa?
Eh?
Leo utalala hapa, kesho asubuhi tunaamka tunarudi mjini.
Mjomba.
Nitahakikisha kupitia hii video haki yako inarudi na atailea hii mimba.
Hapana mjomba, huko hatuna haja ya kwenda. Mjomba, kwa nini tunaenda huko?
Wewe nisikilize basi. Mimi si mjombako.
Ona mjomba, huko mjini kuna changamoto nyingi sana, hatuna haja ya kwenda huko.
Hivyo basi.
Tunaenda kufanya nini sasa tena huko? Ona mjomba, mimi mpaka kufika hapa namshukuru Mungu nimefika salama. Hakuna haja ya kwenda tena huko. Mimi naomba tu nikae hapa mjomba, niweze kujifungua basi.
Sada, hebu nisikilize mimi ninachokizungumza. Sada, tafadhali naomba nisikilize ninachokizungumza na naomba unielewe pia. Leo naomba ulale hapa, turudi mjini kesho ili aweze kukusaidia aweze kulea huo ujauzito ambao uko nao. Sada, mimi sina uwezo wa kulea huo ujauzito. Maisha yangu unayajua. Fanya hivyo, sawa? Nakuomba uende ndani ukapumzike. Tena hata simu niachie mimi, wewe unaweza ukaipoteza.
Mjomba,
Wewe nenda kapumzike. Simu naomba niachie mimi.
Hii ni dhahabu kwetu kwa sasa. Tafadhali kapumzike, kesho tunarudi mjini.
Sada, nilikupatia na urudi kijijini. Imekuwaje tena umerudi mjini?
Adam, kwanza kabisa tunakushukuru na niseme asante sana kwa kumsaidia mpwa wangu Sada kwa kumpa nauli ya kutoka mjini na kurudi kijijini. Lakini kiukweli kabisa kilichoturudisha huku mjini ni kutokana na hali aliyokuwa nayo mpwa wangu Sada. Kiukweli imeniumiza na imenisononesha sana, kwa sababu mimi nilichokuwa nakifahamu, Sada anatoka kijijini kwenda mjini kwa ajili ya kufanya kazi ili aweze kujimudu yeye na hata kunisaidia mimi pia mjomba wake. Lakini mwisho wa siku imekuwa ni vitu tofauti na matarajio yangu. Sada amerudi na ujauzito, alafu mbaya zaidi ananiambia ujauzito aliokuwa nao ni wa bosi wake, na huyo bosi wake naye ana mke, alafu amebakwa. Kiukweli ni kitu ambacho kimeniumiza na nimejisikia vibaya sana, na ndio maana nikamwambia ni lazima turudi mjini ili tuweze kulifanikisha hili swala. Na uzuri kitakachotusaidia,
Samani. Sada ni mjomba wako.
mimi ni mjomba wake, ndio
Mjomba?
mjomba Kiambile naitwa.
Mjomba Kiambile.
Ndio.
Unajua wale watu ni matajiri sana, wana uwezo, wana pesa. Sifikiri kama itakuwa ni vyema ukianza kushindana nao sasa hivi, kwa sababu mtu mwenye pesa ndo mtu mwenye nguvu. Unajua, mimi nilikuwa naonelea ni bora kwamba Sada angerudi kijijini akajifungua. Anahitaji kupumzika sasa hivi, amepitia mambo mengi makubwa ambayo anahitaji apumzike kwa sasa. Kwa nini umemrudisha tena mjini?
Ni kweli unachokizungumza Adam, lakini mimi nina uthibitisho juu ya hili. Yaani kuna picha video ambayo alikuwa amerekodi nani Sada. Hiyo video mimi ndio itakayonisaidia huyu kupata matibabu na kupata nani kulelewa mtoto wake baada ya huyu kujifungua. Yaani ninachokitaka yule mwanamume aliyempa huyu ujauzito alee hii mimba kwa kupitia hii video. Embo nani totoa ile nani nini mnaita?
Ninaifahamu hiyo video.
Unaifahamu?
Mimi ndo nilimwambia mrekodi.
Sawa sawa. Kwa hiyo haina haja ya kukuonesha. Sawa. Basi sawa. Sasa nilichokuwa nataka, hii simu ina ile nani nini ya kutuma inaitwaje?
WhatsApp.
WhatsApp inayo.
Nayo.
Basi naomba umtumie nani bosi wako ili ipate kule.
Mimi siwezi, sijawahi hata kutumia.
Lete, nitawasaidia.
Au unaweza kutuma? Sawa, naomba unisaidie.
Nitawasaidia kuituma.
Au unaweza kutuma? Haya, asante. Naomba umtumie bosi wake. Kwenye umemsave nani?
Nimemsave hivyo bosi.
Boss, kamsave boss, naomba umtumie bosi wake ili aweze kuipata.
Mjomba, tungeacha tu.
Ladha yake na wewe una ladha yako sawa. Huwezi kufananisha ladha ya chumvi na sukari. Sukari na ladha yake na chumvi na ladha yake. Sasa nataka nibadilishe ladha. Sogea basi.
Hapa.
Tayari. Sasa nitajueje hapa kama hii kashapata kule?
Kuna alama kama vya pata hivi vina rangi ya blue hapo chini, umeviona?
Hizi pata mbili za blue. Vya pata viwili.
Hapo maana yake imefika vile.
Sawa. Sasa nani Sada?
Hapana kaka, mimi sitaki. Wewe unataka kila siku.
Sada, hebu tulia basi. Afu usinidhalilishe sana, mimi ni bosi wako najua sawa. Unakula, unalala bure tu kitanda changu unatumia hiki hapa hiki. Pesa sinakupa mshahara wewe. Sikulipi, sinakupa mshahara kutosha. Nini sasa unataka kunizingua hapa? Hebu usinizingue basi, tulia hapa. Unakuwa kama mtoto mdogo bwana.
Sawa, wewe ni bosi wangu, lakini sasa kwa nini unifanyie hivyo? Unajua hata mimi nachoka.
Unachoka nini Sada? Unachoka nini? Kwani leo mara ya kwanza, mara ngapi tunaendelea na mchezo?
Nataka unisaidie jambo jingine, sawa? Nataka tumpigie simu bosi wako ili niweze kuzungumza naye.
Mjomba.
Hebu mpigie basi. Mpigie ili niweze kuzungumza naye.
Hello.
Bila shaka umeipata hiyo video niliyokutumia, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa makini kuliko siku zote ambazo umewahi kusikiliza. Na naomba uchague jambo moja kati ya mawili nitakayokuambia. La kwanza, hiyo video niliyokutumia niipeleke kwenye vyombo vya sheria ili mimi na wewe nijue tutamalizana vipi. Au la pili, wewe uchukue jukumu la kumchukua mpwa wangu na kuulea ujauzito ambao wewe umempatia. Nadhani umenielewa.
Sawa mzee, ila halo. Halo mzee. Halo. Hey, hello. Yeah, uko wapi? Nahitaji tuonane sasa hivi mwanangu, muda sio mrefu. Yeah.
Unajua ni kwanza nimeshangaa ujio wako. Yaani hata mara moja sije kufikiria kama utakuja mazingira kama haya. Maana mimi nakufahamu vizuri unajua. Afu umefika, yaani unaonekana kama uko sawa. Nini shida mzee?
Yeah. Yaani wewe lisikie hivyo hivyo tu rafiki yangu. Kwa nini ni balaa? Balaa, yaani la maka. Ushanifahamu? Sababu yani hata sijui nizungumze vipi, unajua, sijui nianzaje kwa sababu
Sasa ndio useme sasa.
unajua nini mwanangu? Mimi nimeharibu.
Umeharibu nini? Wewe funguka, mimi si mwanao unaniamini ndio maana umefika hapa. Wewe niambie tu mwanangu, tujue tunawekaje sawa ile jambo. Nini shida?
Unajua vipi? Mimi nilikuwa natembea na bektatu wangu, fahamu? Nini sasa?
Ehe.
Yule mtoto mimi nilikuwa natoka naye kimapenzi au bwana. Sasa mwisho siku pale dogo kapata ujauzito. Ikaenda hivyo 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 hivyo. Sasa kumbe kuna siku mimi nilikuwa nafanya naye mapenzi yule pale dogo, kumbe alikuwa karekodi. Ushanifahamu? Karekodi nikaeka nini karekodi ni fresh. Sasa mimi nimekaa zangu nani muda sio mrefu nimekaa zangu na chati chati zangu na angalia nini naona ta kuna video imeingia. Kuangalia video nakutana nafanya mapenzi na yule dogo. Naona hii nani huyu nani imekuwaje? Na nani kafanya hivi? Nikashangaa pale unajua. Mara sijamaliza kuangalia vizuri, simu inapigwa. Napokea, halo, nani? Umeiona hiyo? Naambia ndo nimeona. Sasa sikiliza, chagua haya mawili katika video nilokutumia. Aidha uende jela au huyu binti arudi aishi na wewe hapo nyumbani kwako kama mke wako. Sasa nasema halo, nataka kuongea naye pale mtu na nataka kuongea naye. Simu ikakata mwanangu. Kwa hiyo sijaongea naye vizuri, sijamalizana naye vizuri, kwa hiyo sijamjua alopiga simu nani wala ni nani wa yule binti. Yaani sielewi mwanangu, yaani sielewi.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja mwanangu. Sasa na wewe uliwezaje kutembea na mfanyakazi wako wa ndani na unafahamu kabisa kwamba wewe una mwanamke wako, una mke wako tena wa ndoa?
Unajua Yapo maswali ya kuuliza, sio swali kama hilo. Mimi binadamu, afu mimi mwanaume unajua. Natafuta ladha tofauti. Yote kwa yote hiyo nimekosea, sema nimeteleza. La kunisaidia hapo unanisaidia katika swala kama hili. Mimi ndio nishaharibu, ndio nishaboronga, afu yule binti ndo kama hivyo. Na mke wangu ndo kama hivyo. Nafikiri nafanyaje sasa? Na ndio maana nikakutafuta wewe ujue ndio kuja kunisaidia wewe. Sasa ulize ulikuwa unatembea na yule pale binti ilikuwaje?
Ndugu yangu, yani hapo umeyavuruga. Yani hapo kama mambo wanasema umeyatindinganya. Sikia nikushauri kitu kimoja. Cha kwanza kabisa, ukisema ukimbie mji huu au utoke ndani ya mji huu, mwanangu, umeyakanyaga. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ile video itapelekwa polisi, utatafutwa na mapolisi wewe, video itamfikia mke wako, utamkosa beki tatu mpaka mke wako. Sasa mimi nachotaka nikushauri ni kitu hichi kimoja tu, ikubali hiyo mimba.
Hivyo una akili sawa sawa kweli je wewe?
Nisikilize kwanza.
Nakuuliza akili zako zinatimia? Yaani nikubali beki tatu arudi pale nyumbani akae pale nyumbani. Ni mke wangu, beki tatu na ujauzito wangu akae pale nyumbani.
Tatizo hujanisikiliza. Hebu naomba nimalize kwanza. Kubali ile mimba ili kuepusha matatizo baina ya wewe na aliyekupigia simu. Alafu yule huyo beki tatu wako sasa mrudishe pale pale nyumbani. Alafu mdanganye mke wako kwamba yani mmeamua kumsaidia. Kwani si mmeishi naye muda mrefu?
Miaka karibia mingapi sijui tumeishi naye miaka mingi tumekaa naye yule binti na sijui aliteleza wapi naye.
Sasa limeisha hilo. Wewe mwambie bwana, mke wangu, huyu binti kwa sababu tumeishi naye muda mrefu na amepata matatizo, hatuwezi kumtupa. Kwa mimi ninachokuomba, acha tumlee na hiyo mimba yake. Lakini wewe na binti lenu linakuwa hili moja. Lakini tofauti na hapo, ndugu yangu, umeisha. Yaani toka umeanza kunihadisia huo mkasa wako, yani akili ya mara ya kwanza imekuja hiyo pap. Ila ukisema ukimbie sikushauri. Haki ya Mungu mimi nakuapia sikushauri.
Hivi inawezekana?
Inawezekana. Inawezekana kabisa.
Kama tulivyozungumza, kama tulivyoongea kwenye simu, tulivyokubaliana, ndio vile vile, hakuna kitakachoharibika. Yaani ulivyonikubalia kwenye simu na nataka kitakachofanyika hapa nyumbani kwako ndio vile vile. Nachokitaji mimi huyu mpwa wangu apate stahiki zote, kwa sababu wewe ndio muhusika wa ujauzito. Ukifanya hivyo, tutaenda vizuri. Mimi na wewe tutakuwa njiwa kwa njiwa, sio njiwa kwa kunguru. Ni njiwa kwa njiwa, tutaruka pamoja. Lakini kama utafanya hivyo, sijui kama unanielewa. Lakini
Sawa, mimi nimekuelewa mzee.
mimi sio mzee bwana, mimi ni kijana, haya ni maisha tu.
Okay, samahani kwa hilo. Nimekuelewa sana na nimekufahamu pia. Kikubwa nami pia nilikuwa naombi juu yenu. Nilikuwa naombi kwa ajili yangu. Hili swala nilikuwa naomba tafadhali mke wangu asijakalifahamu. Yeah. Nilikuwa naomba kabisa mke wangu asikafahamu swala hili tafadhali. Iwe siri baina yangu mimi na nyinyi. Tukifanya hivi, ikienda hivi, mambo yatakuwa vizuri kabisa, tutaishi vizuri kabisa, nyinyi wenyewe mtafurahi. Nawaahidi hilo. Ila mke wangu tu asifahamu.
Sikia, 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 sikia nikwambie kitu. Sawa? Mimi nimekuelewa. Hilo halina shaka wala halina shida. Mimi tu kama utafanya vile ambavyo nilivyokuambia. Huyu mpwa wangu, huu ujauzito aliokuwa nao, ufanye vile ambavyo inavyopaswa. Hakikisha ujauzito unahudumia kama ni wa kwako.
He? Wewe Sada, umefuata nini nyumbani kwangu? Si nikufukuza wewe? Umefuata nini tena nyumbani kwangu? Wewe si nikufukuza wewe? Nakuuliza si nimekufukuza, mimi sikuhitaji nyumbani kwangu.
Pole, pole. Hujaumia? Umeumia? Pole, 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 pole. Umeumia? Umeumia?
Mjomba, nilikwambia mimi toka kule tusije hapa. Mimi mama anamjua anko vizuri tu.
Ni kweli unachokizungumza, ni kweli unachokizungumza kabisa mpwa wangu. Hata mimi nilikuwa siyajui haya, lakini sasa hivi nimekuja ndo nimejionea. Lakini ngoja nikwambie kitu, sawa? Naomba nikutoe hofu.
Wewe kila kitu naomba niachie mimi. Kila kitu mimi nitahakikisha kitakaa sawa. Huu utawala wa kwetu. Sawa sawa. Ondoa shaka kabisa. Sawa. Mbona unijibu? Sawa sawa. Wewe tulia, ondoa shaka niachie mimi.
Sasa ndio umefanya nini eh?
Nimefanyia wewe ujue. Huyu msichana nimeshamfukuza humu ndani, iweje amerudi tena?
Sasa Mariam, Sada alikuwa mfanyakazi wetu wa ndani. Eh? Sada alikuwa akisaidia yeye kazi za ndani. Ni mtu wetu yule pale. Kwa nini unachukua maamuzi ya kumfanya kama hivi? Mariam, wewe hiyo ni hali ya Sada ilivyo. Muangalie kwanza hali yake. Angalia jinsi alivyo. Alafu ndio uchukue maamuzi ambayo unataka kuyachukua nani mke wangu.
Kwa hiyo ina maana vitu vingine ambavyo umefanya huwezi kunishirikisha. Eh? Huyu binti nishamfukuza humu ndani. Iweje umemrudisha? Yaani hicho ndio ninachokiongea. Kwa nini umemrudisha?
Hebu nisikilize. Tumeishi naye miaka mingapi yule? Tuliishi naye kama ndugu, kama jamaa yetu, kama mdogo wetu. Hukupaswa kufanya hivyo kwa Sada. Mchunguze mtu, mwangalie na matatizo gani. Mimi sio mjinga kumchukua kumruhusu kurudi humo mke wangu. Una nini lakini wewe? Binadamu gani usiokuwa na huruma lakini? Sada ni mjamzito. Sasa unamchukua mtu kama yule unamfukuza na kwenda kuishi vipi? Tumeishi naye kwa wema, ni yetu tumalizane naye kwa wema. Akijifungua hapa atarudi tu kwao. Tatizo nini mke wangu?
Unielewe mume wangu Luya. Nimeshakwambia huyu msichana simuhitaji ndani kwangu. Aya, okay. Na huyu mwanaume ni nani?
Yule kijana sasa ni mjomba wake. Ushanifahamu? Kwa mimi nikaona kwa vile kwa hali ya Sada aliyokuwa nayo amekuja na yule mjomba wake, nikaona ni sawa kwa sababu wana mambo yao ya kimila. Itakalotokea lolote, tatizo lolote, anaweza akamsaidia mjomba wake au sio bwana. Kwa hiyo mimi naomba radhi kwa hilo. Unisamehe kwa hilo mke wangu, kwa sababu nilichukua maamuzi bila kushirikisha. Lakini najua sijafanya vibaya mke wangu Mariam, tafadhali. Vitu vingine nikivifanya najua kwamba vile umefanya wewe. Na ndio maana nikajaribu kufanya ile kwa sababu najua kwamba mke wangu utaliridhia. Niambie basi. Nigeukie. Tabasamu lako?
Okay bana, sawa.
Tabasamu kidogo.
Sawa bana.
Tabasamu. Tabasamu. Tabasamu.
Okay bana Luya, haina shida.
Mariam wangu. Asante.
Wewe Sada. Sada, umekuja kulala hapa? Nakuuliza, umekuja kulala, umekuja kufanya kazi? Maana hakuna kitu chochote kilichoendelea humo ndani. Tangia nimeondoka hakuna cha kufua, hakuna cha kuosha vyombo wala usafi. Umekuja kulala mwenzangu? Eh? We Sada wewe, sina kuuliza.
Lakini dada, mimi nilikuwa nimepumzika tu kidogo.
Umepumzika alafu kazi zako afanye nani? Kazi zako azifanye, na maana mimi nitoke kazini je nizifanye hizo kazi?
Dada, mimi kuna kazi zingine kutokana na hali yangu siwezi kuzifanya, lakini wewe unaweza ukanisaidia na ukazifanya.
Eh? Mimi leo nifanye kazi, nifue, nioshe vyombo. Nimekutuma ubebe huo ujauzito wako. Nilikutuma si umalaya wako wewe mwenyewe. Umefuata umalaya, ukufuata kazi. Naomba ufanye kazi zangu kama nilivyokuelekeza. Si umenielewa?
Kwani unanikashifu kiasi hicho? Na? Sawa, mimi nilishakubali kwamba ni makosa yangu, Lakini kwa nini unaendelea kunisimanga kwa jambo hilo hilo tu moja? Ipo hivi, una mikono, una miguu na una nguvu ya kuweza kufanya hizo kazi ambazo mimi siziwezi kwa sasa hivi kutokana na hali niliyokuwa nayo. Hizo kazi vile vile mwenyewe unaweza kuzifanya. Mimi katika hali hii nahitaji nipumzike vile vile. Mbona kwa ukininyanyasa hivyo muda mrefu? Kwa nini lakini? Naomba uniache nipumzike tafadhali, nakuomba.
Sada, leo unanijibu mimi hivyo?
Bwana.
Unaonekana kama umeshaitawala sasa nyumba yangu. Sada, mimi wakunijibu mimi hivyo? Wakunijibu maneno kama haya? Umeitawala hii nyumba eh? Nakuuliza umeitawala hii nyumba, nakuuliza umeitawala hii nyumba? Umeitawala hii nyumba wakunijibu mimi hivyo? Wakujibu mimi hivyo wewe? Wapi jeuri kunijibu mimi hivyo wewe? Hivyo kwa nini?
Wewe.
Niache, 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 niache.
Subiri, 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 subiri.
Niache. Naomba uniache.
Wewe vipi?
Naomba uniache. Naomba uniache. Wewe unaingia kama nani? Nakuuliza unaingia kama huyu mimi kunijibu mimi hivyo. Hakuna chochote anachokifanya humu ndani, kazi yake ni kulala tu humu ndani. Hakuna cha kuosha vyombo wala kufua wala kufanya usafi wowote. Yaani mimi nitoke kazini nifikie kuosha vyombo? Uliona wapi? Kazi yake nini hapa? Kazi yake nini?
Wewe una matatizo gani wewe kunguru wa kijani usifugika wala usilika? Wewe uone hali yake aliyokuwa nayo. Uone kama ni mjamzito. Hivi ukimpiga akafa unadhani inakuwaje? Wewe udhani kama utaenda jela? Eh? Au unajionaga mwanasheria au magereza yote uliyajengayo kwenye dunia? Sikiliza, huyu usimchukulie hivyo kwa sababu ni dada wa kazi. Huyu hali yake aliyokuwa nayo si nzuri. Alafu mwisho wa siku usifanye hivyo kwa sababu huyu dada wa kazi. Huyu kumbuka anawapikieni chakula wewe na mume wako. Haya kiwekea sumu, ukifa wewe na mume wako, hujalifikiria hoja ulianza. Una matatizo gani?
Nisikilize wewe. Naona humu ndani sasa mnaendelea kunitawala, si ndio hivyo? Sina hata uhuru wa nyumba yangu. Kila siku nikiingilia hapa huyu kalala, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Sasa sikiliza nikwambie, nahisi humu ndani maisha yamewashinda. Sasa humu ndani nawaambia hivi, mtaondoka. Labda isiwe mimi.
Wewe sikiliza wewe, usitutishe hivyo. Hapa ondoki mtu. Nakwambieje, bendera chuma, mlingoti chuma. Hakuna upepo wa kutikisa hii bendera. Huu msafara majeshi, gari zote kaa pembeni.
Ndio mnapojidanganya hivyo, mtang'oka hapa.
Wewe vipi wewe?
Mtang'oka, labda isiwe mimi, mtaondoka humu ndani.
Kwenda zako kunguru wa kijani wewe. Pole pole mkwangu. Jikaze. Jikaze. Jikaze basi taratibu, taratibu. Vipi umeumia?
Bwana. Mi bwana mjomba, mimi nilishakwambia tokea mwanzoni. Wewe unazisamia hali ambayo unavyonitokea hivi.
Nisikilize Sada mpo wangu. Nalijua hilo. Na mwanzoni mimi nilikuwa naona labda kama ni masiara, lakini sasa hivi nipo ndo naliona. Sawa, kwa hiyo wewe ondoa hofu, mimi nipo ili nitalishughulikia.
Utalishughulikia vipi? Sasa unafikiri mimi akiniumiza katika hali hii itakuwaje?
Hana wewe mwenyewe si unaona mimi nilivyompiga biti, nikamwambia wewe tulia. Hii bendera chuma, mlingoti chuma, hakuna upepo wa kutikisa hii bendera. Alafu nikampiga biti nikamwambia wewe sikiliza, msafara huu wa mkoa wa majeshi, gari zote kaa pembeni. Wewe kila kitu niachie mimi. Sawa, kila kitu niachie mimi, mambo yatakaa sawa. Akaa basi, egemea, pumzika kidogo. Pumzika basi. Eh? Pumzika. Pole. Wewe ondoa shaka, wewe kila kitu niachie mimi. Yaani mimi najua jinsi gani ya kumaliza. Mimi nishakwambia huu utawala wa kwangu. Sasa wasiwasi wako uko wapi? Hujaumia lakini.
Mama wewe, hizi nywele bado tu.
Shoga yangu wewe ulivyokuwa mwoga moto. Hizo nywele si bado kabisa hazijakauka. Au unataka uanze kunuka nuka baadaye uanze kunisumbua nywele zinawasha?
Bwana, nimekaa muda mrefu kwenye dryer, naomba basi ziangalie zitakuwa tayari.
Vumilia basi nammalizia hapa.
Haya, sawa.
Tunakutoa.
Wewe na unaonekana mvivu kwenye dry eh?
Mwenzangu, kaa kwenye dryer muda mrefu kichwa kinauma.
Kaa na hizo zikauke na wewe jamani. Umeingia sasa hivi hapa.
Sawa. Haya, sawa.
Shoga, basi ngoja nikuombea moto.
Nini tena?
Lile danga la jana. Si limenipa mkwanja wa maana.
We. Mbona hujaniita tuka nani, tuka enjoy wote?
Ah, shoga yangu, wewe ukiwa na madanga yako unajificha huko, unakuja tu kunilingishia. Mimi nikuite ili iweje?
Bwana wewe.
Heri yenu nyinyi wenye mabwana shoga zangu. Mimi nilotulia na mume wangu. Ila sasa nina majanga shoga zangu. Hivi ile story leo hapa kipindi kile. Yule binti karudi tena. Sasa karudi na huyo mjomba wake shoga zangu. Ni wana kero, jamani kero. Yaani sasa hivi sina hata amani na nyumba yangu. Jamani, nishaurini yule binti nimfanye nini? Maana kama kumfukuza nimeshamfukuza na karudi tena. Mume wangu mie sasa yuko kipaumbele, anawasaidia tena anawatetea.
Anachokiongea sasa. Oh, waache mpaka atakapojifungua ndio atarudi nyumbani kwao. Hivi kweli jamani?
Hivyo una akili vizuri. Nyumba yako unashindwa kumtimua?
Nimtimua mara ngapi shogangu? Nimeshamtimua akarudi tena. Alafu yani mbaya zaidi, mume wangu mimi ndio namtetea endelee kukaa mle ndani. Yaani sielewi mwenzio nimechanganyikiwa. Yaani hata sielewi cha kufanya.
Jamani, mfanyakazi wa ndani sio mtu. Acha tu nipongeze huyo mumeo, kafanya jambo la maana sana.
Acheni tu ajifungue. Wewe ukizaliwa mtoto unajua atakuja kwa nani? Wewe atakuja kukusaidia hata wewe mwenyewe.
Yaani najua mtanishauri shoga zangu, ndio kwanza mnaendelea kuniponda. Hivi kweli jamani? Eh? Hivi nyie mnajua kabisa maisha ya ndoa nyie mnayatambua? Mshatendwa nyie?
Shoga, wewe ndo mwenye ndoa. Sisi zetu kudanga. Utajijua mwenyewe.
Haya bwana, acha niendelee kuishi kupambana na hilo ndoa langu. Maana sio ndoa, li ndoa lile. Na hao mabinti huyo mjomba mtu sasa mimi ndo naendelea kunikaa na yule binti. Natamani hata leo si nyinyi wang'ate ng'ate si watafune.
Ha! Ama kweli. Hivi ila nikwambie kitu.
Haya mapya.
Hivi ulishakaa naye ukamuuliza kuhusu juu ya ujauzito wake?
Nimeongea naye mara nyingi sana.
Na alichokujibu?
Tena sasa hivi anavyonijibu, ananijibu vibaya utafikiri ndo mama mwenye nyumba.
Ah, wanasemaga kibovu iko shingoni mwako.
Unajua kwenye maisha ya binadamu hakuna kitu kibaya kama miemko kabisa. Yaani hakuna kitu kibaya kama miemko. Shehe wangu wewe, kilichokuponza ni miemko tu, kwa sababu wewe kwanza, wewe mke unaye, unaona bwana, alafu yule mpo wangu yeye hakukubalia, ila wewe ulimbaka. Sasa wewe unajua kilichokuponza ni kitu kimoja, wewe ni miemko tu, shehe, hakuna kingine, wewe kimekuponza miemko. Miemko mibaya mibaya sana, yaani sisi kwenye ukoo wetu sawa, lakini kuna muda mwingine mimi pia wewe nakushukuru kwa sababu kuna umuhimu na kuna hali fulani ya maisha ambayo wewe umeyabadilisha kwangu. Unaona bwana, kwa sababu kiukweli mimi nakushukuru mara 1000. Lakini kingine pia labda nikukumbusha au nikwambie kitu. Shehe, si ukoo wetu una damu kali vibaya mno, damu kali hatari. Yaani kama wewe hivyo unavyojiona, yule mpo wangu akijifungua mtoto wake ambaye mimi ni kama mjukuu shehe, mtafanana hatari. Kwa sababu yani nyinyi mtakuwa ni kama ushakumwona nyani au ngedere, ushakuona wanatofautiana sura zao ni copyright zinafanana. Wenyewe wazungu wanasema copyright. Asante Allah. Lakini kingine pia mimi nachokushukuru, mimi sasa hivi unaona hii soda hii ni ya 8 hii soda. Nimepiga wiki afu nikaongeza na hii moja. Unaona bwana. Lakini kingine sasa hivi ukienda kwenye friji, mimi nachagua tu tunda hili nakula, tunda hili silitaki. Kwenye msosi ndio usiseme, wenyewe mnaita nini? Buffet. Mungu akuweke wewe, ukifa uozi she, ukifa uozi. Mungu akuweke she, Mungu akuweke sana.
Naomba unipishe, nahitaji kuzungumza na mke wangu mara moja.
Nikupisha sasa hivi au baadaye?
Yaani muda huu ninaozungumza, natakiwa uinuke nizungumze na mke wangu.
Basi sawa, mimi ngoja nipige pafu, wenyewe mnasema pafu, nipige pafu la mwisho. Shehe wewe ukifa uozi wewe. Kabisa nakwambia. Shehe ukifa uozi. Na hii hapo unayoiona hii. Hii mimi naenda kuimwaga. Na mwaga mimi nafungua friji na chukua nyingine. Si utawala?
Vipi, mbona umemtimua haraka?
Sasa nataka nizungumze na wewe au?
Haya ndo maisha wangu leo yachagua Lui. Leo Lui wa kupelekwa pelekwa? Eh? Yaani umekaa humu ndani utafikiri sio baba mwenye nyumba hii. Mume wangu Lui, sijui umedanganyika na nini.
Sasa mke wangu, Sada amekuja au sio bwana? Mwache, tumwache ajifungue, akishajifungua ataondoka zake, tatizo liko wapi?
Kwa vurugu hizi watu wanatoka vifua wazi, utafikiri ndio wenye nyumba. Eh? Yaani maana nikitoka tu nje nakutana na huyu. Nikienda hivi na nishazoea mume wangu, nimekaa na wewe kipenzi changu. Leo hii sina uhuru hata na nyumba yangu. Eh? Hivi walikudanganya na nini mume wangu? Paka wameingia humu ndani wanatawala tawala watu wanapojisikia. Eh?
Atajifungua hapa Sada. Yeye na kinda lake na mjomba wake wataondoka. Sisi tutaendelea kula maisha yetu. Tatizo liko wapi?
Haya, maana paka wanyanyue miguu yao na kuondoka. Tumeona vingi.
Pole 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 sana, jikaze sana. Pole pole. Jikaze, jikaze, jikaze nakuomba. Jikaze, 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 jikaze. Jikaze, jikaze.
Hongera sana, Sada amejifungua mtoto wa kike, lakini kwa mapenzi ya Mungu Sada amefariki. Pole sana, pole sana Kiambile.
Unafanya nini hapa hadi sasa hivi? Kama kila kitu kimeshaisha, situondoke?
Mke wangu, hebu punguza jazba basi kwanza. Tumsubiri mwenyeji wetu aje hapa atuambie kama kuna kitu gani kinachoendelea labda. Sasa kwa nini unataka kuondoka mapema namna hii? Hebu kuwa na subira basi.
Yaani mimi nakushangaa sana. Kila kitu kimeshaisha. Watu wote wameshatawanyika. Haya, sisi tunafanya nini? Hadi usiku huu tunafanya nini huko?
Kuna maana gani ya kuwa na usafiri?
Tuondoke bwana, mimi nimechoka.
Lui pamoja na mke wako, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kusema asante sana kwa kuwa nami mpaka muda huu. Kiukweli sikutarajia wala sikufikiria kama mngeweza kuwa nami mpaka muda huu, kwa sababu matumaini yangu yalikuwa yananiambia. Ombi langu kwenu nyinyi wote wawili, tafadhalini naomba mumlee huyu mtoto kama mtoto wenu halali, na naomba mumpe malezi yote anayopaswa kupewa. Mimi kwa sasa Rui siwezi kukuhukumu chochote, kwa sababu mtu wa hukumu ni Mungu peke yake na si binadamu. Na hata nikisema nichukue sheria nikuhukumu wewe, bado itaendelea kuniumiza mimi wewe pale utakapoenda jela, kwa sababu mimi sina uwezo wa kumlea huyo mtoto, sina chochote kile. Hivyo basi, lakini pia naomba mnisamehe kwa kuwaweka mpaka muda huu, usiku huu, kwa kunisubiria mimi. Naomba niwatakie usiku mwema, lakini pia naomba niwatakie safari njema. Kwaherini.
Lui, mme wangu. Kumbe huyu mtoto ni damu yako. Ina maana kumbe siku zote ulikuwa unanizunguka. Lui, umeamua kunichoma msumari. Na ndio maana ulikuwa unamtetea ile binti muda wote na masaa yote. Kumbe ulikuwa unatetea. Unajua ni kiumbe chako hiki. Kwa nini lakini Lui? Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo Lui? Okay, sawa. Ninachokuomba sasa hivi ninapoongea na wewe, nanyanyua mguu wangu naenda nyumbani. Nisikuone nyumbani kwangu. Ile nyumba ni ya marehemu babangu aliniachia. Wewe haikuhusu. Baki ukilea huyo mtoto wako. Sikutaki tena nyumbani kwangu. Sijui umenielewa?
Mariam.